Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, kwa furaha kubwa kwa kupata neema hii ya mwezi wa kheri, mwezi wa Ramadhani, na tujue sote tuelewa Ramadhani sasa haipo tena, haipo tena Ramadhani, tunaendea mwishoni, na aya zetu ndo kama mnavyoziona zinaenda zake na zenyewe mwishoni. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atupe fahamu na ayathibitishe tunayoyasema katika nyoyo zetu. Tumekuwa tukieleza khamsu dalaili ala qudratillahi subhanahu wa ta'ala, dalili tano zinazoonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dalili kuu tano, dalili ambazo walipoelezwa makafiri dalili hizo, sakatu, wote walinyamaza, hakuna hata mmoja alithubutu na akajasiri kueleza, kama tutakavyoona baada ya hapo. Tena hakuna kejeli zao tena, hazipo, kwa sababu dalili zote tano zile walipoelezwa, na ni dalili za kutafakarisha na kuleta fikra. Unaambiwa alafu unaachwa kueleza sasa, kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwataka kwanza watafakari ili kuona hali ambayo ipo. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataja dalili nyingine, dalili ya usiku. Maana yake vuli kubwa hilo. Jua sasa limeshajificha, liko lilipo huko, sasa tumepatikaniwa na usiku. Subhanallah. Na Mungu yeye katika utajaji wake ametueleza, manake unapomweleza mtu mweleze kwa mujibu ya ile lugha ambayo ataifahamu. Sasa Mwenyezi Mungu asema wajaala wa huwa alladhi, na yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye jaala lakumul laila libasa. Jaala iko ya namna tano. Jaala, jaala, jaala zipo katika Qur'ani aina tano. Aina hii ni katika aina ya nne. Sio kila jaala yafasirika kwa maana ya kujaalia. Jaala hii ni ipo katika fi taswiri shay'i ala halatin duna halatin, kukifanya kitu kuwa katika hali ile ile kinyume na hali nyingine. Unafanya kitu kinakuwa katika hali ile ile Mwenyezi Mungu aliyotaka ndio hali. Mfano, alladhi ja'ala lakumul ardha firasha, Mwenyezi Mungu ndio ambaye amekujalieni, amekupeni ardhi, amekuumbieni ardhi kuwa ni firasha. Haitoacha ardhi kuwa ni firasha. Ardhi kama mnavyoona hivi ilivyo, ilivyotandikwa, itakuja kubadilika isiwe firasha? Haiwezekani. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wa huwa alladhi, na yeye Mwenyezi Mungu ndo ambaye ja'ala lakumul laila, aliyeufanya, aliyeuumba kwenu usiku, libasa, hali ya kwamba ni libasi, kama kalibasi fi sitri, hali ya kwamba ni libasi. Sasa hali hiyo hivyo ilivyo ndivyo ilivyo, kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ja'ala lakumul ardha firasha. Kwa hiyo na hali ya usiku nayo inabaki hivyo hivyo mpaka atakapokuja mwenyewe kutaka jua sasa litoke wapi? Jua litoke magharibi liende mashariki. Hapo hali ndio itakuwa iko tofauti. Hali hiyo wanazuoni Abdul Qadir Jailani ni mwana qaddasallahu sirrahu al-aziz, huyu ni mwanachuoni wa kitasawufi, ameishi umri mkubwa, miaka 80, wengine wanasema miaka 90. Anasema alipokuwa akisoma akifika hapa, basi anawaambia, ukisoma, ana vitabu vingi Sheikh Abdul Qadir Jailani ana vitabu takriban 100 na vilivyoandikwa ni takriban vimekuwa vitabu karibia 20 na kitu. Vilivyodhihiri vipo, kwa mfano Futuhul Ghaibi ni ya kwake, Al-Fathu Rabbani ni ya kwake, Al-Ghunya li Talibi Tariqi al-Haqi ni kitabu chake.
Kwa hiyo akitajwa Sheikh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu al-azizi, baadhi wanafikiri katika akili ni kama darweshi tu hivi, darweshi darweshi hivi hivi. Hapana. Sheikh Abdul Qadir Jailani kasoma kwa mashekhe wengi, kasoma shekhe wengi, kasoma fani mbalimbali, lakini ni mcha Mungu mkubwa sana. Akisoma hii aya asema, man arada alqurba min Allah, mtu yeyote anayetaka kuwa karibu na Mungu, asema yeye, mtu yeyote anayetaka ukaribu na Mungu, basi faliyakun lahu fil laili khalwa ma'a Allah, yatakikana awe yeye kwa Mwenyezi Mungu na khalwa. Hili neno khalwa hamaanishi faragha, anamaanisha, anafundisha watu kwamba mtu nyumbani sharti awe na khalwa. Kuna kitu chaitwa zawia. Zawia, zawia ni eneo linalokusanya watu wengi kwa ajili ya kupata taaluma ya dini. Ndio mnaita zawia, eh? Hiyo ndo tunaita zawia. Lakini khalwa, mtu anatakiwa awe na eneo lake la faragha la kuzungumza na Mwenyezi Mungu, hasa wakati wa usiku. Khalwa ni kama chumba maalumu cha kwako, ukiingia humo hakuna anayekusumbua na watu wote wakijua. Na yeye alikuwa na chumba chake, alikuwa na chumba chake maalumu. Ukiyasoma maisha yake ni mazuri sana. Ni mtu ambaye alikuwa sio mtu kukasirika. Ni mtu ambaye kuna bwana mmoja siku moja alikusudia kwamba mimi nakusudia nimkasirishe huyu mzee. Kama Imam Shafi rahmatullah alayhi, kuna watu waliokusudia kwamba nataka nizione hasira zake, subutu hawakuziona. Sasa kuna mtu alikusudia kwamba azione hasira za huyu mzee, kwamba yeye anaitwa waliullahi, anaitwa nini, lakini nataka nione. Akasema, shekhe, nataka nikushonee bwana nguo nzuri na hivi. Akasema sawa, nitakuletea unishonee joho. Basi akapeleka Sheikh Abdul Qadir Jailani, utasoma vitabu vyake takriban na vitabu 100 nawe. Basi akapeleka joho, yuko yule bwana amshonee. Sasa yule bwana akasema nataka nimuudhi huyu. Yule bwana akashona joho lile, mkono huu akaupinya namna hii, ubana kabisa, alafu huku akashona likono li refu kabisa namna hii, alafu huku liko sawasawa tu. Alipopewa ile kanzu akacheka sana mzee huyu, akafurahi sana, akasema umejuaje? Mimi ni mtu wa kuandika, huu mkono umeubinya ndio sawasawa, ili usinisumbue katika kufanya nini, katika kuandika. Kwa hiyo huu wa kushoto kwa sababu umeachia, umepatia. Watu wa Mungu bwana. Kwa hiyo usiku akawa anataka, anawaambia akisoma aya hii, Sheikh Abdul Qadir Jailani sema qaddasallahu sirrahu al-aziz, ni katika watu wa kheri. Sisi tunaamini ni katika watu wa nini? Wa kheri. Sasa mtu ambaye haamini ni katika watu wa kheri, shauri yake mwenyewe. Akisoma alipokuwa akisoma kwamba wa huwa alladhi ja'ala lakumul laila libasa, basi anawaambia wale watu wake kwamba maneno hayo, man arada alqurba min Allah, anayetaka ukaribu kwa Mungu, faliyakul lahu fi laili khalwa, usiku awe na khalwatu ma'a Allah, awe na eneo maalumu la kukaa faragha kuzungumza pamoja na Mungu wake. Maana yake anatutaka tutenge vyumba, chumba maalumu cha wewe kuzungumza na Mungu wako. Ukishafunga mlango wako pale, auradi zako, tasbihi zako, taratibu zako, hakuna mtoto kukubabaisha katika maeneo hayo, wala mke kusema nini. Na alikuja hata siku moja, alikuja mfalme, kwa sababu huyu alikuwa Iraki, huyu alikuja mfalme katika nyakati zao, kuja mfalme akamkuta ndo kaingia tayari kwenye chumba mke wake, sababu alikuwa na wake wanne. Ukitaka history, ukitaka maisha ya kielimu, soma history za wale. Alikuwa na wake wanne, lakini alikuwa na khalwa. Alafu sisi tuna mke mmoja mmoja, hatuna khalwa sisi, au sivyo? Wake wangapi? Mzee alikuwa na wake wanne, lakini alikuwa na khalwa, chumba maalumu cha ibada na wakati wake wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
Sisi hata mke hatuna, au tuna mke mmoja, ma fihi khalwa, hatuna khalwa. Kwa hiyo mwenye kutaka awe pamoja na Mungu awe na khalwa. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe khalwa. Lakini akasema fa innal laila huwa waqtu munajati almuhibbina, usiku ndio wakati wa kuzungumza na wapenzi. Ukitaka kuzungumza na mpenzi asema ni usiku, manake usiku ni wakati wa kuzungumza na nani? Na muhibbi ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Usiku unapita hivi hivi wiki nzima hujapata nafasi ya kuzungumza na Rabbul Izza. Masiku kama haya sasa ndio 10 haya sasa yatafutwa Lailatul Qadri, tutafute nafasi ya kuzungumza na Mungu wetu. Dunia ni jambo gani bwana hili bwana? Lakini asema Sayyidina Abdul Qadir asema wa huwa libasu sukuni waraha lilqulubi almut'aba. Usiku ni wakati sasa ni kivazi, ndio anafasiri libasa Ni kivazi cha kutulizana na kupumzika kwa nyoyo zilizopata tabu mchana. Ala, anatuambia kwa maana sasa ile aya kumil laila illa qalila, usiku sawa, kumil laila illa qalila, ina maana ni vizuri ule usiku uwe unapumzika, unainuka, ili na mwili nao uwe unafanya nini? Kama tulivyosoma habari ya Abu Dardai na nani na Salman al-Farisi, kwamba alipotaka Abu Dardai, katika tulipokuwa tunazungumzia urafiki, alipokwenda Salman al-Farisi kwa Abu Dardai alikuwa akisimama usiku wote, lakini Salman al-Farisi radhiallahu anhu rafiki yake akamwambia hapana, kuna wakati unatakiwa kupumzika, kuna wakati unafanyaje, ili mwili nao una haki. Jamani Waislamu tuko pamoja hivi. Hiyo ndio habari kwamba unakuwa katika hali kama hiyo. Sasa naam,
Kidogo hapa, hili vazi la usiku, kama usiku ni vazi, naweza nikatumia kusalia.
sijakufahamu hata kidogo.
Usiku hapa tunaambiwa ni vazi. Kwa haya. Naweza nikatumia vazi ile kusalia, kwa maana nikaa katika chumba alafu nikasali bila nguo.
Ndio napoendea huko. Umeni overtake tu. Tumeelewana vizuri? Ndio tunapoendea huko huko. Tumeelewana hapo eh? Kwa hiyo usiku kama usiku ni vazi. Kwa nini ni vazi? Kwanza ni libasan. Huyu Sheikh Abdul Qadir ni katika watu wa kheri, na amesema watu tujikurubisha kwa nani? Lakini wako watu wengine. Soma katika kitabu Mualajatu Sihri wal Mas wal Ain birruqyati Shar'iyya, soma Fathul Haqqi al-Mubin fi ilaji sar'i was-sihri. Pia usiku ni vazi la watu wabaya, kama ambavyo usiku ni vazi la watu wema, lakini pia usiku ni vazi la watu wabaya. Vitabu hivi ukisoma utacheka sana. Kuna mikutano mikubwa sana ya wachawi huwa inafanyika usiku. Wachawi wana utaratibu wa kufanya mikutano usiku, na ukisoma katika taratibu za wachawi, kwa sababu uchawi sio aina moja, kuna uchawi wa aina takriban 7. Mbingu ziko 7, ardhi ziko 7, matundu ya hapa katika mwili, haya matundu ya hapa ya wewe hesabu mwenyewe matundu ya hapa kwako hapa yako 7, na uchawi uko wa aina 7. Hiyo ndio habari sasa ufahamu. Sasa katika aina ya uchawi, kila aina ya uchawi una kiongozi wao. Kuna uchawi wa mazingaombwe mbali, kuna uchawi sihiri kwa maana ya kuumiza watu mbali. Kuna aina 7 za uchawi, na aya za uchawi zipo ndani ya Qur'an, ayatu sihiri. Sallu ala rasul. Ya, tuko pamoja. Sasa katika hizi aina 7, unapokuwa kila aina ina kiongozi wake. Katika kila aina 7 ina kiongozi wake. Kina kiongozi wake kikata, kiwilaya, kimkoa, kitaifa. Sio kama naeleweka, kimataifa. Kwa hiyo ukimuudhi mchawi mmoja, anafikisha taarifa. Akishafikisha taarifa, inakaliwa kikao na kabineti yao. Kama wachawi wako hapa, unaweza ukasadikisha ukasema ndivyo sivyo.
Na kuna kikao cha kimataifa, na hata miaka mitatu iliyopita kulifanyika kikao cha kimataifa. Usiniulize ni wapi kilifanyika kikao cha kimataifa. Wanatoka South Africa, wanatoka wapi, wanatoka Nigeria, wanatoka Tanzania, wanatoka wapi, wanatoka wapi, wanatoka wapi, wanakaa wanapanga maisha inakuwaje hiyo hali. Waja'alna laila libasa, usiku kunafanyika mambo makubwa usiku. Sasa jitahidi wakati usiku yanafanyika mambo maovu, wewe unamwelekea nani? Tumia usiku libasa ni kwa ajili ya mambo ya kheri, usitumie kwa mambo ambayo sio mambo ya kheri. Wewe unavyotembea hapa una habari, huna nini, lakini mtu anakutathmini, huyu vipi huyu, au sivyo hivyo? Anakutathmini katika kutaka kukudhuru. Soma kitabu mualajati sihri au mualaju sihri wal mas wal ain birruqya ash-shar'iyya, na namna ya utaratibu wa Qur'ani inavyosaidia katika kumaliza. Qur'ani ndio inamaliza vitu vyote. Hakuna habari ya uchawi, hakuna kwamba habari ya kwamba yeye sijui ni mchawi wa mkoa sijui wa nani. Qur'ani inamaliza wote. Ukisoma Qur'ani inakusaidia. Qur'ani haina shida. Tafuta halwa ya usiku, soma Qur'an. Kipindi kama mwezi huu wa Ramadhani tujitahidi kusoma nini? Qur'an. Msomaji wa Qur'ani kwa muda wote hapati madhara katika uhai wake na katika kifo chake. Yuko mama mmoja alikuwa akisoma sana Qur'an, tulimuona sisi katika uhai wake mwaka 2011. Mwaka 2011 kulifanyika, tulieleza siku zote, kulifanyika utaratibu wa kufukua makaburi Chang'ombe. Tunaeleza hata habari zetu za hapa. Kulifukuliwa makaburi katika barabara ya Chang'ombe. Mkuu wa wilaya akiwa mheshimiwa marehemu sasa, sawa, akiitwa John Tupa, mnamjua. Na wasimamizi kipindi hicho viongozi walikuwa hawa kina Ngwada wetu hawa, Ngwada huyu huyu. Basi mimi nikiwa mwenyekiti katika masala ya walimu, utaratibu wa kusimamia ufukuaji wa makaburi. Unaangalia kaburi lina kibao cha lini, unakuta kibao cha mwaka 2000 kamili, 2000, tarehe za mwanzo za 2000. Tumefukua mwaka 2011. Ni miaka mingapi ardhini mtu yuko? Miaka 10. Lakini unafukua unakuta mbao yake imesitirika kwa sababu yake, mbao yake nzima, yeye mwenyewe mzima, sanda yake nzima, biraa ila aini hivi. Tunafahamu alikuwa akisoma wapi, tunafahamu ni mwanamke, tunafahamu ukoo wake, na akachukuliwa akaenda kuzikwa vizuri. Ubao umesitirika, haujaliwa na mchwa, haukupata madhara kwa sababu umemstiri mtu mwema katika ardhi hii. Qur'ani jamani, tusicheze nayo. Qur'ani tusicheze nayo. Sasa ulama wamepinga kwa kiwango kikubwa sana kutumia usiku kuwa ni nafasi ya kujistiri katika ibada zako au katika namna yako. Unakumbuka tulitaja matatizo ya, kama sijui tulitaja hapa sijui ni wapi, lakini tulieleza kwamba Nabii Muhammad amesema kwamba iyyakum wataarri. Tulitaja, nadhani ulikuwa haupo kwenye darsa. Iyyakum wataarri. Hii ni katika hadithi sahihi. Ukisoma katika kitabu cha Sheikh Ali Nasif, katika kitabu cha hadithi, basi utakuta hiyo iyyakum wataarri imeelezewa vizuri sana. Tahadhari na kujiweka uchi, kwa sababu kuna malaika wanakuona na kumuona haya hata Mwenyezi Mungu Rabbul Izza, kwa sababu kweli ni usiku na giza, lakini bado Mungu anakuona. Kwa hiyo tahadharini na hilo. Alafu libasa ni iliyokuja hapo, imekuja kwa tanwini. Wa huwa alladhi ja'ala lakumul laila libasan, imekuja kwa tanwini. Nini faida ya tanwini? Tanwini iliyokuja hapo ni at-ta'dhimu wa tanwi'u. Tanwini imekuja kuonyesha utukufu wa usiku na aina ya stara inayopatikana usiku, kwa sababu stara sio ya aina moja kama tulivyotaja. Kwa sababu libasan si imekuja kwa tanwini, kuonyesha kwamba hivi kwamba ni tanwini ya ta'dhim Kwamba kuonyesha usiku una faida kubwa. Faida kubwa ya usiku ni nini? Ni libasu raha aljasadia, ni vazi la raha, kupumzika, mwili unapumzika usiku. Na jana tumetaja kwamba inazalisha zile melatonin zile za homoni usiku, ili mwili wako unajijenga vizuri, ili sasa kesho upate kupata nguvu mpya ya kuamka kuanza maisha mapya. Tupo ndugu zangu? Mmoja katika wanachuoni akasema, hii bwana tuiwekee kwamba iwe ni tanwini iliyokuja hapo, ifidishe ni tanwini ya ataaddudi wal azama. Maanake ni libasa, kwa maana katika kheri ni libasi, katika mwili wetu ni libasi, katika mambo ya shari ni libasi, katika kila namna ni libasi. Ndio Mwenyezi Mungu amejalia kwetu usiku ni nini ndugu zangu? Libasa. Sasa tuutumieni usiku jamani katika mambo ya kheri inshallah. Jamani tuseme inshallah. Sasa sisi ni kulala tu. Kulala toka saa 4 usiku mpaka kesho unaamka saa 4 usiku. Tunalala asubuhi haiswaliwi. Na moja katika ishara ya kuonyesha Waislamu watashinda katika huu ulimwengu, ishara inayoonyesha kwamba Waislamu watashinda katika huu ulimwengu ni mpaka swalatu subhi itakapokuja kuwa kama Ijumaa. Mpaka swalati subhi itakapokuja kuwa kama Ijumaa. Sasa unaonaje hapo? Lakini hii mtakaa hapa, mtapanga, mtaweka vikao kama tulivyotaja mwanzo, mtaweka vikao haya wekeni mwenyekiti, haya mweka hazina, sijui nani, sijui nani, haya twendeni katika jambo. Mkianza kwenda kwenye jambo, wameanza kugeukana wao kwa wao, hakuna chochote kinachofanya nini. Utajikuta mnajenga choo miaka miwili, choo miaka miwili. Hiyo ndio hali ya Uislamu tulionao. Mwenyezi Mungu atupe nuru inshallah, atupe na kheri katika miili yetu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia wanauma. Tunakwenda hivyo leo haraka kwa sababu ya hali halisi jinsi ilivyo. Huyu arudi haraka, mtoweni arudi, ataharibu darasa. Unuka nenda nyuma kabisa, kakae kule nyuma kabisa kule. Nenda nyuma kabisa, nyuma kabisa anuka. Rudi kule nyuma kule. Nyuma kabisa. Mpishe. Usimpige. Nyuma kabisa kule. Haya inshallah nenda, tunakuruhusu. Wewe sio Uwaisul Qarani eh? Tumeelewana ndugu zangu eh? Kwa hiyo wanauma subata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia usingizi wote, wanauma, haikuja wanauma, wanauma, usingizi wote utakaoulala wewe. Lakini usingizi huo unalala sana usingizi, na tulisikia Sheikh akitufasiria. Sikiliza vizuri, Sheikh alisemaje? Ukilala kiasi ambacho giza litakuwa ni jingi, ndio usingizi wako unazidi kuwa mzuri. Tuliambiwa hapa, nguzo hiyo hapa. Hapa nilipokaa ndio kwangu mimi ninapokaa hapa. Mwenzangu akija kukaa yeye anakaa hapa. Ndivyo tunavyoheshimiana. Mwa mnakaguaga mambo mengine. Huyu bwana akija kukaa kusomesha huwa akai hapa. Anakaa wapi? Anakaa hapa. Hatukagui eh? Lakini pale ndio kwa nani? Ndio kwa sahibul maqami. Basi anasema jinsi unavyolala, basi ukizima taa ndio usingizi unakuwa mzuri zaidi. Na ametufundisha Nabii Muhammad, ukilala usiku zima taa. Usilale taa imewaka, zima taa. Utalala usingizi mzuri sana. Na usingizi huo umekuja kwa tanwini subatan. Usingizi ambao ni subatan. Kila mwanachuoni kafasiri tafsiri yake. Wengine wamefasiri furaha, wengine wamefasiri starehe, wengine wamefasiri subatan, hali ya kwamba ni jambo lenye kukata uchovu ule wa mchana na kukupa pumziko zuri kabisa usiku ule. Ndio subata. Kwa sababu subata inakuja katika sabata, katika kukata ule uchovu ulikuwa wa mchana wote, na sasa hivi unaingia katika pumziko, starehe.
Ndio subata. Na hapo kuna zalikana. Leo masingii kwa madaktari. Leo tunaingia katika twendeni kwa sababu ya siku zimefanya nini? Siku zimekwisha. Na aya bado ni nyingi, na tunatakiwa tueleze mambo mengi huko mbele, mengi kabisa. Na mambo mengi tutakaeleza kama hivi mambo haya ya sihiri. Haya mambo ya sihiri haya tutayaona kule katika tabaraka alladhi ja'ala fi samai buruja, kule mambo ya sihiri yapo. Na kuna wajibu wa watu kufanya ruqya ya Kiislamu. Yuko bwana mmoja alitoka zake Libya, alisoma Libya huyo bwana, na alikuja na yeye alipatiwa zawadi ya ruqya ash-shar'iyya, ni karatasi ndogo tu namna hii, lakini ukisoma katika maelezo hayo, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anajalia khair. Mwenyezi Mungu atujalie khair jamani. Kusoma kuna raha, kusoma kuna raha zake. Na sisi tunaweka azma hizo. Tukimaliza Ramadhani asubuhi tuna darasa la watu wazima hapa, au sivyo? Mko ino mzamiri mpo? Wapo watu wazima asubuhi. Tuwekeni utaratibu wa kusoma Qur'ani katika vipande vya umri vilivyofanya nini? Vilivyobaki. Ukisoma vile vipande, ukisoma watu wazima na wasema jalisul kubara, kaeni na watu wazima. Lakini bwana mmoja aliponielekeza ile tuliambia vijana siku moja, ya azim anta alazim ahammani karbun azim wa kullu karbin yahunu bismika alazim bifadli bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi. Rudia haya maneno mara tatu mpaka mara nne. Kama una sihiri mwilini utaona umeanza kufanya hivi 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 hivi, vibration inaingia. Kama unabisha andika, rudia, ya azim anta alazim ahammani karbun azim wa kullu karbin yahunu bismika alazim bifadli bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayidina Muhammad. Ima utaanza kubehua, ima utaanza kutoa upepo katika njia nyingine, tumeelewana vizuri, au namna yako nyingine utaanza kutoa upepo namna hiyo. Maneno hayo, ya azim anta alazim ahammani karbun azim wa kullu karbin yahunu bismika alazim bifadli bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala sayidina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hiyo ni kama simu, ukitaka kuirestart kama imekuwa ngumu, basi una restart. Na huo mwili wako ukitaka kurestart unaofanya nini? Una restart. Leo sijisikii sikii, mbona leo kama sijisikii sikii? Au kuna mkuu wa wilaya wa upande wa sihiri kafanya kazi yake, basi unatamka. Kama yupo basi utaona mwili wako na basi khalas, huwezi kuingiwa na uchizi, utakuwa umekaa vizuri namna hiyo. Tunakupeni faida hizo bila gharama, bila nini. Kazi yako ni kusikiliza na kuzingatia na kufanyia kazi, utaona wewe mwenyewe. Siku moja Sheikh Ahmad Zubair Ahmad rahmatullah alayhi alikuwa mna mtu mmoja anaumwa sana kichwa, habari za sihiri hizo, mwa kichwa kweli kweli. Shekhe huyu akaniandikia mistari miwili tu, binuri jalali badhikhin wa shartakhin biqudusi barahut bihi dhulmatin jalat. Akaambia haya, hifadhi hiyo. Ndio hao watu wameondoka na elimu zao. Mwenyezi Mungu awarhamu, na sisi Mwenyezi Mungu akatukutaniza nao katika njia za kheri inshallah. Tuko pamoja ndugu zangu. Wajaala nahara, amejalia usiku, wanauma, usingizi. Mwenyezi Mungu kaufanya wanauma usingizi. Tumeelewana hivyo? Libasan, nini? Subatan, kuwa ni nini? Kuwa ni nini tumesema? Starehe. Au subatan kuwa ni nini? Naam Sheikh, pumziko zuri kabisa. Sasa wale madaktari ndio watashughulika, leo hatupo huku. Lakini vile vile Sheikh hapa kasema ni rahatul lil abdani biqat'i al a'mali, kwa sababu mchana mlikuwa na mambo hayo, sasa imeingia zile hormone zile za usiku na nini na nini mpaka alfajiri, inaingia alfajiri. Wajaala nahara, na akaufanya, alafu ikaja wajaala nahara, akarudia jaala ya pili badala ya kuatifia kusema wanahara. Lakini kule aliposema wa huwa alladhi ja'ala lakumul layla libasa, hakusema wajaala nauma, akasema wanauma. Tuko pamoja? Subatan, kisha wajaala nahara, kaufanya, kaujalia, kauumba mchana.
Nushura. Tumeelewana hivyo? Sasa usiku ulifanya ibada zako, asubuhi unatoka na dua, bismillah tawakkaltu ala Allah. Iko dua zimefundishwa katika namna dua zile za kutoka kwenda katika majukumu yako. Unakwenda katika majukumu yako, ukifika katika shughuli yako unafungua mlango wako kwa bismillahir rahmanir rahim. Kama ni ofisini, ukifika kwa bismillahir rahmanir rahim. Ukifika pale kabla hujaanza majukumu yoyote, unamuomba nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukaisoma Ayatul Kursi, itakusaidia katika kazi zako, kazi yako yoyote unafanya. Na hakuna kazi bora kuliko kazi ya mtu mwingine. Hayo ndio masala mnatakiwa mchukue. Hakuna kazi bora kuliko kazi ya mwingine. Kazi zote bora. Ukiwa unashona viatu, kazi yako ni bora. Ndio kazi ambayo anaye aliyevunjikiwa, aliyeharibikiwa na kiatu atakuja kwako. Ukiwa unazibua mitaro ya maji machafu, ni kazi yako ambaye hata kama ni bosi atatoka kule akutafute ukamzibulie choo. Sisi tumeelewana hivyo? Anayefagia barabara ni kazi yake. Kila mtu aheshimike kwa kazi yake. Ni sisi ndio tunaojifadhilisha, sisi ndio tunajifadhilisha. Na ni mtu wa ovyo ndio anaweza akadharau mtu kwa kazi yake. Mtu wa ovyo anaweza akadharau mtu kwa kazi yake. Hapana kudharau mtu kwa kazi yake. Kazi ya mtu inayompatia riziki. Na nikwambie basi, Mungu wa ajabu, kuna mambo mnaweza mkatafakari. Mtu anaweza akawa na kazi yake ya kiduka ndogo tu, lakini ana watoto 7 ndani ya nyumba. Kwa kazi ile watu wanakula, watu wanavaa, na anasomesha watoto shule. Nasema uongo? Si kweli ninavyosema? Hakuna wazibua mitaro ya maji machafu wanafundisha watoto wao shule, hawapo kwa kazi ile ndogo. Na ndio hapo unaweza ukatafakari, ng'ombe kila siku zinachinjwa, na ng'ombe anazaa mtoto huyu mmoja. Kila siku ng'ombe zinachinjwa na ng'ombe inazaa mtoto mmoja tu, lakini mbwa inazaa watoto wengi sana na hazichinjwi na hazionekani kwa wingi kama ng'ombe zinavyofanya nini. Wewe unaonaje? Mambo ya Mungu mwachie nani? Ni nani aliyewahi kuona kundi la mbwa kama ng'ombe? Kundi la mbwa kama ng'ombe, unaweza ukajaa hapo msikiti wote huko. Unaweza ukaja ukajaa hapo msikiti wote. Lakini kila siku mabucha, nenda mnadani Dodoma kuna mnada ng'ombe zinachinjwa, kila mkoa, kila wilaya zinachinjwa. Lakini ng'ombe inazaa mtoto huyu. Haya ndo mambo ya utaratibu wa Mungu, ndivyo alivyoweka utaratibu. Hivyo katika kazi ya mtu usidharau. Kwa shilingi 2 yake ndo ataweza kulea watoto wake. Kwa shilingi 2 yake ndio mtu anaweza akasomesha watoto wake. Kwa shilingi 2 yake ndo anaweza akavisha mke wake na watoto wake. Sio kweli? Hapana kudharau kazi ya mtu. Huyo ndo Rabbul Izza, huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitaka kumtafakari Mungu huwezi kumfikia kumtafakari Mungu. Mimi nashangaa ndio hivyo sasa, watu mkikaa maofisini hivyo sema sasa lile ziwa sasa tuache kwa sababu wa samaki wazaane, maana mnasemaga huko. Na ubaya zaidi watu wa sekula, mnawaona watu wanaosoma dini kama hivi wamepitwa na wakati. Watu wa sekula wanawaona watu wanaosoma hivi vitabu vya Mungu kama hivi, watu hao wamepitwa na nini? Na wakati. Mnaweza mkaweka vikao vyenu, taratibu zenu mkaweka huko, lakini ni aghlabu vikao hivyo kuwahusisha wataalamu wa mambo ya dini. Atatafutwa tu hivi, kwa sababu nasema hivi, dini au katika ilmu kama hizi, twendeni hospitali. Hospitali pale utakuta yuko daktari wa tumbo, ni kweli si kweli? Yuko daktari wa mifupa, ndivyo sivyo? Yeye ni takhassus, ametakhassus na mifupa tu. Yuko daktari wa macho tu, yuko daktari wa malaria, au sivyo hivyo? Yuko na huku katika dini ni hivyo hivyo. Mashekhe wamegawanyika aina hivyo. Yuko shekhe mwingine ni kwa sababu ya tumbo, yuko Yeye kazi yake ni kwa sababu ya tumbo tu, chakula kinaenda wapi? Inshallah nyingi nini hivi. Shekhe wa aina hiyo hawezi kukukosoa ukiwa unafanya vibaya. Shekhe ulisema hapa, tukisema hivi hapo unasema sasa mbona ndo nakuelezea hivyo. Ukikosea hawezi kukwambia wacha. Yuko shekhe mwingine, yeye ni wa taaluma tu kusomesha hivi watoto, anaona raha kusomesha wale watoto, Allah balla, au sivyo hivi, talla, anaona raha. Yuko shekhe mwingine kazi yake ni kukemea maovu. Akiona jambo baya anakwambia hili ni nini? Hili baya, acha. Anakushauri fanya moja, fanya mbili, tatu. Kuna mashekhe wengine harakati, ndio tu katika harakati tu. Mara katoka hapa karuka na ndege, yuko wapi? Mara katoka hapa kaenda huko, karuka huko, nini, Kiswahili kingi, Kiingereza kingine akieleweki eleweki, au sivyo? Lakini ndio hivyo, kala Allahu kala Rasulullah, inaendelea na maisha yanafanya nini? Inaendelea. Kwa hiyo kilichopo katika utaratibu wetu watu wa sekula, au sivyo, kufanya utaratibu wa kufanya tahasusi kubwa sana wanapotaka kuita, hata kufuturisha. Kufuturisha pia saa zingine kwa ni watu fulani tu. Sheikh ulisema siku moja ni aina fulani ya watu ndio watafuta ile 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 basi. Lakini hapana, watu wengi hawafuturishwi, au sivyo? Watu wengi hawafuturishwi. Kwa hiyo sisi katika darsa kama hizi za mwezi mtukufu kama huu Ramadhani, darsa katika hali mazingira kama haya, ni darsa za kuambiana masala yalivyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka katika nini? Katika vitabu vyetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe amani katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atufahamishe katika darasa zetu, na Mwenyezi Mungu awape ulinzi viongozi wetu inshallah. Tumeelewana ndugu zangu eh? Tukiendelea kumalizia darasa za leo, wa huwa alladhi, na Mwenyezi Mungu ndo ambaye arsala riyaha. Leo hatuelezi sana, amepeleka, yeye ndo aliyepeleka, amepeleka aina mbalimbali za pepo. Arriyaha, riyaha ikija kwa jamu inafidisha pepo za kheri. Yeye ndo kapeleka pepo za kheri. Bushran, hali ya kutoa bishara, baina yadai rahmati, kati ya mbele ya rahma zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pepo zina Mwenyezi Mungu anaziandaa. Hii mvua tukitaka kueleza hapa utaratibu wa kila kipengele hatutomaliza hii sura leo. Hii mvua mpaka kupatikana ni riyaha, ni aina za pepo mbalimbali. Na mvua inatoka wapi? Mvua inatokea juu, inatokea chini. Njia mvua asili inatoka wapi? Chini. Alafu kunatengeneza aina fulani ya pepo hivi, zinakwenda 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 mpaka inafikia pepo za kuunganisha mawingu, mpaka mawingu yanapatikana. Baada ya hapo ndio faamtarna samaa. Tunafanya nini sasa? Tunanyesheleza sasa mvua ile inatupata sisi sote tulio hapa. Sasa tukianza kueleza moja hiki weka hivi, hatutokwenda, hatuwezi kumaliza leo, kwa sababu tunaeleza ayatu dalaili qudratillahi subhanahu wa ta'ala. Yeye ndo kapeleka hizo pepo, bushran baina yadai rahmatihi, hali ya kuwa ni hali ya kutoa bishara kati ya mbele za rahma zake. Wa anzalna minas samai, na tumeteremsha kutoka juu mawinguni huko, tumeteremsha maan, maji twahura, tena maji yaliyo tohara kabisa, tohara kabisa, bimaana ya kwamba ni mutahira, yenye kutoharisha. Maji ya mvua yanafaa kwa aina mbalimbali. Maji ya mvua yanafaa kwa tiba, kwa dawa, sawa. Maji ya mvua yanafaa kwa tiba, kwa dawa. Sasa mpaka sasa mkae vizuri ndio mnafahamu maji ya mvua yanafaa hivyo. Maji ya mvua ya kinge yale mazuri kabisa, maji ya mvua. Kisha somea Ayatul Kursi, aya zinazohusu upekee wa nani? Ayatul Kursi. Alafu soma Suratul Ikhlasi, si ndio katika zinazoonyesha upekee. Kisha puliza katika maji yale, alafu nuia unalolikusudia, Mwenyezi Mungu anakuponya katika matatizo yako. Aya zinazohusu kuhusu mvua, maji ya mvua yanayofanya nini yale? Yanayoteremka. Na maji ya mvua yakija kutoka juu mawinguni huko, sio maji yote yanafanana.
Kuna maji mengine yanaweza kuja kwa ghadhabu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mvua nyingine ikinyesha ndo wadudu wanaongezeka wabaya katika ardhi. Na haya yanatokana na nini? Na uchamungu wetu na ukosefu wetu kwa nani? Sasa hivi kuna maradhi yanatokea haya mengi. Zamani kulikuwa hakuna maradhi hayo. Mpox ndio nini? Mpox. Tunatangaza Ijumaa hapa Mpox, sio? Mpox ndio kitu gani? Nyinyi wakati mnakuwa kulikuwa na Mpox? Hakuna habari ya Mpox, hakuna nini. Na kwa sababu ya maasi Mwenyezi Mungu analeta kila siku nini? Analeta maradhi. Wa huwa alladhi arsala riyaha bushran baina yaday rahmati wa anzala minas samai, kutoka mawinguni, ma'an tahura linuhyiya, ili tustawishe, bihi, kupitia maji hayo, baldatan, miji, maitan, iliyo mikavu. Elewa eh? Miji ambayo ni mikame, miji kame. Linuhyiya, lengo la maji hayo ili tustawishe, tuhuishe. Kuhuisha nini? Bi, kupitia hayo maji yaliyotengenezwa na hizo pepo zilizokuja hizo, baldatan, miji tena maitan, miji ambayo imefanya nini? Na hatuelezi sana baldatan kwa buldan, baldatan sio miji mbalimbali ambayo inatuzunguka, miji hiyo maitan, ikiwa miji hiyo imekuwa ni miji kame. Lakini lengo la pili, wanustiahu, maji hayo tuyenyesheleze, mimma khalaqna, tunyesheleze kupitia maji hayo, mimma khalaqna, katika vile ambavyo tumeviumba, an'aman, wakiwepo wanyama. Lakini Mungu kwa upekee pamoja na sisi ni wanyama, akatupa upekee wetu wa anasia kathira, na wanadamu, watu wengi tuwanyesheleze, sio wote, wengi tupate maji yale, alafu wanyama watapata, mimma khalaqna, baadhi watapata, wengine watakufa hawatapata. Na wanadamu nao ni hivyo hivyo. Na katika hayo maji ndio sasa Nabii Suleimani ndio alotufundisha sisi uchimbaji wa maji Kwa sababu maji tunayapata hayo ya mvua sawa, lakini si kuna maji yaliyohifadhika ardhini tunatakiwa tuyapate. Sasa aliyekuwa ni mtaalamu wa kugundua maji ni mdudu, ni mnyama anaitwa Hudhud, sio? Hudhud ndio alikuwa mtaalamu wa kujua. Kama vile sasa hivi siku kile chombo kile cha kuweka kupima hapa wapi kuna maji hapa. Yule Hudhud ndio alikuwa ni mtaalamu. Kwamba Nabiullah Suleiman alayhi salam akihitaji maji, basi yule Hudhud ndio anafanya nini? Anakwenda pale anaangalia sasa ni hapa. Alafu ile mashaitani anafanya nini yale? Yanatoa yale maji kutoka chini, yanatoa juu. Sasa sisi Waislamu kwa mfano tunaungana kwa pamoja, tunakuwa kitu kimoja, tunaunganisha nguvu moja. Hatuwezi kupata tabu ya maji. Unapata tabu ya maji ya kufanya nini? Kwa sababu vifaa vya kupimia vipo, ni 300,000 kama sikosei. Kwenda kupima ukajua maji hapo ni 300,000. 300,000. Lakini haitoshi kuyatoa maji sasa. Kuyatoa maji ardhini kuyaleta huku juu ni shilingi ngapi? Ni milioni ngapi? Milioni 10 kama sikosei. Sasa milioni 10, piga hesabu, fanya shilingi 20,000 kwa watu 500 ni shilingi ngapi? Watu 500 20,000. 500 mara 20,000 ni shilingi ngapi? Hakuna watu siku hizo wanakuleta haraka haraka. Ile mbili zidisha mara 5 ni ngapi? 2 mara 5 ni ngapi ile? 10. Sasa sifuri ongeza ile masifuri mbele kule inakuwa ni shilingi ngapi? Si jambo limekwisha hapo. Naam. Naam. Ni shule. Tumesoma shule na kaka zangu kina Khalid yule kule. Yuko pale Khalid yuko pale. Naam. Si unapiga tu ile unaona hesabu imekaa ngapi? Shilingi ngapi hiyo? Milioni mia ngapi? 400. Sasa watu hatuwezi kupata Waislamu 500 katika mkoa mzima. Waislamu 500 mkoa mzima hatuwezi kupata. Katika Waislamu hao 500 walio na uwezo wa kutoa 20,000 hatuwezi kuwapata. 20,000 hizo zikasimamiwa kwa uadilifu, tukapata shilingi milioni 400.
Milioni 400 haiwezi kuhudumia vijiji vingi vya kutosha kwa kuchimba kwa milioni 10 10 kila kijiji, maji yakaenea. Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa shida iko wapi? Shida ni moyo tulionao, mioyo tulionayo ndio shida zetu. Shida ni moyo. Toa 20,000, watu 500, watu 500 ni msikiti huu tu. Huu msikiti tu huu unatoa watu 500. Watu 500 tukakusudia kutoa shilingi 20,000 20, watu 500, 20,000 20, milioni mia ngapi tumesema mlivyopiga hesabu? Kumekosekana kupiga hesabu? Na 500 mara 20,000. Haya, sasa tukifanya hiyo milioni 10 10 hatuwezi kuwa na mzunguko mkubwa. Tuifanye hiyo milioni 10 tu. Haiwezekani safari hii tunachimba pale, au sivyo hivyo? Safari hii tunachimba pale, safari hii tunachimba pale kwa watu hao. Haya, tufanye watu kwa mfano milioni watu 1000 ni milioni
Safu ni watu 100
Watu 100.
mpaka pale zitasimama safu
Ndio. Ndio.
100 mara
100 mara 10 ni ngapi? Ni watu 1000.
10 wanajaa watu
1000 juu nako chini 1000 juu. Sasa kila mtu tukaweka azma kwamba tuje na 10,000 10,000 tu au 20,000 20. Je, mnaonaje hapo? Maendeleo yapo hayapo? Sasa Mungu hapa anatufundisha maendeleo. Hapa Mungu anatufundisha maendeleo. Sio kana kwamba tumekaa hapa alafu hebu tuondokeni katika ule utaratibu wa zamani kwamba anayeeleza pale ni Omari. Hiyo ndo tunapofeli. Anayesema Abdu, anayesema ni Omari, anayesema ni nani, hapo ndio tunapofeli. Watu wa zamani walifaulu kwa sababu waliwaweka mbele wale wataalamu wao, ndio maana wakafaulu watu wa zamani. Si tumeelewana hivyo? Mzee wa zamani aliyesoma, aliyeishia Muqaddimatul Hadrami, jamii yake ilimtambua, au sivyo? Naam.
kubwa ilikuwa ni
Irshadul Muslimin, Muqaddimatul Hadrami unafungwa nini? Kilemba. Ukisoma Umdatu Saliki, oh, wewe ni kadhi. Ukisoma kitabu cha Umdatu. Sasa sisi tunapokaa mbele yenu hapa, tunapokuelezeni mambo yanafaa kujitafakarisha. Muwe mnajitafakari, yani unatafakari. Isibaki tu kwamba hiki kinachoelezwa hapa ni aya tu, kwamba ile ni tafsiri tu tunaeleza. Baada ya tafsiri, famadha baada tafsiri. Mungu akinipa uhai na umri inshallah nitakuja kuandika kitabu hicho. Mungu anipe uhai inshallah. Kipo kitabu kimeandikwa famadha baada Ramadhani, lakini inshallah nitakuja kuweka kitabu famadha baada tafsiri. Hivi watu wanapotafsiri hizi Qur'ani misikiti mbalimbali, katika maeneo mbalimbali, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinatafsiriwa. Je, baada ya tafsiri zile kumalizika, ni nini result yake? Faida yake ni ipi tunayoondoka nayo? Au ni hivi? Kwa sababu na tabu kuandaa haya mambo. Ukienda nyumbani kwenda kufanya fahsi, ukafanya ukaguzi katika majumba yetu, si vibaya kufanya fahsi, kwa sababu hata masahaba walikuwa kufanya fahsi katika nyumba ya Nabii Muhammad. Hakuna kulala. Unaitafuta tanwini ya libasa. Hii tanwini kwa nini imekuja libasa? Ni kwa sababu gani? Uende katika vitabu vya biology, biolojia ndio mnaita hivyo eh? Sisi kwenye dini ni tofauti hivi katika hayawanati, au sivyo hivyo? Utoke hapa uangalie kisayansi, utoke hapa uangalie hivi, utoke vitabu hivyo vipo, uangalie huku, ndio uje tukuambieni sasa twendeni tufanye hivi. Sasa tukishamaliza tafsiri, tukishaomba dua, tukishaondoka, na hivi sasa Ramadhani inakwisha. Leo ni 20 na ngapi? Tafsiri yetu inaenda mwishoni sasa hivi.
Sura zinaenda mwishoni, tafsiri inaenda mwishoni, tukimaliza ashhadu an la, tukimaliza jamani, Idi imeshafika, taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbalallahu, tumemaliza. Haya, ikishafika mfungo wa mosi tumesahau yote, utekelezaji wote haupo, au sivyo hivyo? Hakuna kinachotekelezeka zaidi ya kule kuzungumza na kumaliza. Lakini nikwambieni kuanzia sasa, amsheni fikra za kuondoka na fikra za tafsiri mnazoondoka nazo, jamii inufaike na tafsiri tunazofanya nini, tunazokwenda nazo. Watu wakijiorganize, watu 50, watu 50 wallahi walio na ikhlas, walio wacha Mungu, wakajiunganisha watu 50, wakakusudia kufanya jambo, watafanya bila kelele, bila matatizo ya aina yote. Watu 50, au sio kweli ninavyosema hivi? Watu 50 wanaomkubali Mungu, watu 50 wanaomkubali Nabii Muhammad. Subutu. Hakutokuwa na watu kuzunguka zunguka nani hao watu watoto mitaani, hakutokuwa na mashehe hawa, hawatopata, hawatozungumza tena. Watu hatutokuja tena kukaa hapa tena kuzungumza Alfadi, au sivyo hivyo? Hapana tena kuja kuzungumza Alfadi tena namna hiyo. Au Sheikh Abdu sivyo? Ndivyo sivyo hivyo? Watu wangapi nimesema? Watu 50 tu. Mwenyezi Mungu atupe imani inshallah. Mwisho kwa leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad sarrafnahu bainahum liyadhakkaru. Au Sheikh tufanyaje? Tuachie, tuishie hapo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Kwa sababu yale maji Mwenyezi Mungu alipoteremsha sarrafnahu. Yale maji yalipoteremshwa sasa tumeyatolea ule mchanganuo. Yale maji sarrafnahu yalipoteremka tumeyatolea nini? Mchanganuo. Sasa haya maji yakiteremka yanatolewa mchanganuo wa vipi? Walaqad sarrafnahu, yale maji sarrafnahu lengo lake bainahum liyadhakaru, ili watu wawaidhike. Sasa tunawaidhika na maji yaliyochanganuliwa kivipi? Sasa hapa huendi kulala hapa. Hapa kinachofanyika ni kutizama si chini ya wanaozuoni wengi wanaozungumzia habari ya maji. Kwa sababu kama tulizungumzia kivuli, sasa tunazungumzia nini? Maji yanapoteremka, utaratibu wake ulivyo na hivyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe ikhlas. Mwenyezi Mungu atupe ucha Mungu. Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu na akatufufue tukawe pamoja na kipenzi chetu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niulize tu swala moja kwamba je, katika hayo yote tunayoyazungumza tunawaelezeni, tunayafahamu au hatuyafahamu? Tunaulizeni ninyi, mnaelewa? Mnayaelewa haya? Mbona tuko kimya? Tunayaelewa, tunayaingiza kichwani, yanafahamika? Utekelezaji wake inshallah upo. Tuseme insha Allah. Lengo la kuuliza hivyo maana yake Allahumma shahadi, Mwenyezi Mungu atoe ushuhuda, aone kwamba sisi tumekwambieni, na insha Allah utekelezaji utekelezeke. Na kwa sababu tunakwenda mwisho wa Ramadhani, tuwe na mabadiliko kwa Ramadhani nyingine itakayokuja. Ramadhani nyingine itakayokuja ije iwe ni Ramadhani ya tathmini ya utekelezaji wa Ramadhani iliyofanya nini, Ramadhani iliyopita. Tuko tayari kwa hilo inshallah? Tuko tayari inshallah. Vikao kama hivi vya kheri havina kuchagua mwenyekiti awe nani, katibu awe nani, ni watu wenyewe tu. Mwenyezi Mungu anajua ni fulani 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 fulani, wanajiorganize mara moja, wanafanya mambo kwa ajili ya kuendesha nini? Kwa ajili ya kuendesha Uislamu. Endesheni Uislamu, nendeni mitaani mkaone mayatima wanavyopata tabu, nendeni mkaone mayatima wanavyopata tabu, nendeni katika majumba ya maskini. Watu wanapotuijia sisi, mtu anakuja kwetu sisi walimu, anatoa machozi saa 9, anasema kwamba sijui nifuturu nini mwalimu leo, leo sijui nifuturu kitu gani. Watu 50 mkiamua kusema kwamba tunataka tufanye utafiti 1 2 3, mkaanza na utafiti wa madaris, utafiti wa wasiojiweza, utafiti wa nini, mkasema tunalichagua moja hili, wallahi mnaweza. Ramadhani nyingine tunakuja kutolea taarifa, au sivyo hivyo, kwamba Qur'ani iliyofasiriwa Ramadhani fulani Katika msikiti fulani, msikiti wa kheri, msikiti wa mtukufu, inshallah Mwenyezi Mungu aukuze, aujalie kheri, kumepatikana faida yake ni 1, 2, 3. Lakini kinyume na kufasiri na kuondoka na kuomba dua, hatutopata lolote mpaka tunaingia katika makaburi yetu, watoto wetu tunawaacha kama walivyo, na hali ya kwamba tumefahamu hili. Insha Allah hamasa hiyo tuifanye kwa ajili ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wafaqana Allah. Kuna mtu ambaye anataka kuuliza kidogo, kwa sababu jana kuna bwana mmoja alinifuata.